Karibu sana mwanamichezo, tuzungumze ya kimichezo. Kila itwapo leo, kazi yetu Mpenja TV ni kukusogezea taarifa za kimichezo zenye nguvu na ubora wa hadhi ya kimataifa. Niko na The Kilwa Finest, tuna muda mrefu kidogo hatujamuona Kilwa Finest kwa sababu ambazo atazitaja yeye, lakini kubwa tunazungumza kuhusiana na michezo ya kimataifa kutafuta tiketi ya kwenda AFCON mwaka huu 2023 pale kwenye taifa la Ivory Coast. Mchezo unaofuata Taifa Stars dhidi ya Uganda kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tukimaliza jarida la Uganda tunalifunika na kuja Niger, tunatafuta tena alama tatu zingine za kwenda AFCON mwaka huu 2023. Nitakuwa mchoa fadhila nisipowashukuru Silent Ocean, mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania, pasina kuwasahau Zahoro Matelefon, wanakuuzia simu bora na zenye kiwango cha kimataifa. Naitwa Diego Hussein Mchomvu, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo?
Salama, mzima?
Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Sheikh, tangia lifanyike jambo la kheri hatujaonana.
Anashukuru Allah, tumeonana.
Limetimia.
Tumeonana.
Sasa hivi jina lako anatumia mtu mwingine.
Niambie. Wewe bwana, wewe hayo mambo achana nayo kwanza.
Ni kweli, lakini jina anatumia mtu mwingine Ghalib.
Tuendelee, twende. Umesema mechi za kimataifa,
Unaitwa Ghalib?
Mzinga.
Ghalib Mzinga. Kuna mtu sasa hivi anaitwa fulani Mzinga.
Mungu akipenda nikipata mtoto wa kiume nitamuita Sultan, ataitwa Sultan Mzinga.
Naangalia maigizo sana kaka.
Whatever. Twende na hoja ya msingi, mechi za kimataifa zimefanyaje?
Sawa. Ghalib, tuzungumze kuhusiana na michezo ya kimataifa, tiketi ya kwenda AFCON. Tumeshuhudia Stars wakikimenya dhidi ya Uganda pale Misri, mchezo ambao tumeondoka na alama tatu. Tutegemee kuiona Uganda ya namna gani kwa namna ambavyo unafahamu kikosi chake na ubora wa Mwalimu Micho kwa mchezo huu wa pili kunako dimba la Benjamin Mkapa? Pasina shaka approach yao haitakuwa kama ile ambayo waliingia nayo pale Misri. Kuna surprise yote ambayo tutegemea Uganda watakuja nayo kwa jicho la kiufundi?
Nafikiria hivyo kwa asilimia kubwa sana itakuja Uganda tofauti, na nafikiria Uganda ambayo itakuja ni ile Uganda ya vijana wengi. Kwenye mchezo wa kwanza nilishangaa kuona Micho kaanza na Emmanuel Okwi, kaanza na Fahad Bayo. Nilishangaa kuona kuna Faruk Mia uwanjani. Nikikutajia hayo majina kwa wale ambao wanafuatilia soka la Uganda ama Afrika Mashariki kwa ujumla, hayo majina ni makubwa sana kwenye mpira wa Afrika Mashariki au Uganda kwa ujumla wake. Ni wachezaji wakubwa, lakini lazima tukubali kwamba umri umewatupa. Emmanuel Okwi sio yule tena, nguvu imeisha. Fahad Bayo sawa, anacheza Jamhuri ya Cheki, lakini namna ambavyo anaonekana uchezaji wake na hata huko kwenye klabu yake sio Fahad Bayo yule. Faruk Mia alikadhalika, muda mrefu alikaa nje bila kucheza mpira akiwa Ukraine, lakini baadaye akatoka akaenda Uturuki, ndo at least sasa hivi anaanza kurejea tena uwanjani. Kwa hiyo ilikuwa safu yao ya ushambuliaji yale makali nilikuwa siyaoni tena ya Uganda. Kwangu mimi ilikuwa ni kitu cha surprise. Sikufikiria kama Micho angeanza vile. Kwenye safu ya midfield ana wakongwe pia, ana Siraji Sentamu, ana Khalid Aucho. Kwa hiyo ukienda kuangalia katika hayo maeneo ambayo nimeyataja, kwa maana ya safu ya kiungo kwa Khalid na Siraji na hiyo safu ya ushambuliaji, ilikuwa ni Uganda ambayo nilikuwa nasema Micho kafikiria nini? Yaani mbona kama ameiogopa sana Tanzania? Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kaacha kuchezesha cream ya Uganda kwa wakati huu, kikosi ambacho kakiandaa kwa muda mrefu, kachezesha kikosi kile kile cha wachezaji wa zamani, wachezaji ambao umri umewatupa sasa hivi. Anakwenda kucheza na Tanzania ambayo wachezaji wengi damu inachemka, wanautaka mchezo. Kwenye mechi ile, kwenye kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, nakumbuka nilichokuwa nakifikiria ndicho ambacho kilitokea. Na kuna rafiki yangu mmoja niko naye ofisini anaitwa Jesse Mukami. Nilikuwa naongea naye muda wa half time. Nilimwambia Uganda wakirudi wataingiza cream tofauti kwenye kipindi cha pili, wataingiza vijana. Ushaona vijana hao ni vijana gani? Ni vijana ambao Micho aliwaandaa kwa muda mrefu na wenyewe waliandaliwa na kocha mmoja anaitwa Morey Byekwaso ambaye ni head coach sasa hivi wa KCCA. Huyu ndiye kocha ambaye alitengeneza generation ya Uganda ya under 20 ambayo ilicheza under 20 tournament ya Africa, wakacheza mpaka finali dhidi ya Ghana mwaka 2021 nchini Mauritania, wakapoteza mchezo katika hatua ya finali. Kwa hiyo ile cream kwa asilimia kubwa imecheza CHAN. Unaona kile kikosi cha CHAN, asilimia kubwa ni ile cream ya under 20, sio? Lakini katika hii AFCON akutumia wale under 20 wake, katumia wachezaji masinia asilimia kubwa. Under 20 nafikiri ni mmoja tu, Abdulaziz Kayondo maybe ndo alikuwa kwenye kile kikosi, lakini the rest walikuwa ni wachezaji wakubwa. Ushaona? Kwa hiyo kwenye kipindi cha pili nilikuwa naamini kwamba ile cream ya madogo ndio itaingia kwenye kipindi cha pili. Muda ambao timu zinarudi uwanjani limenyanyuliwa bango, Isma Mugulusi midfielder namba 8 kwenye kile kikosi akaingia, kama ulimuona anacheza midfield na jezi namba 21, alisumbua sana baada ya kuingia kama uliona. Baadaye akaingia Richard Basangwa, ni mchezaji ambaye katoka Uganda URA, sasa hivi yuko Wadi Degla Misri. Ni mchezaji ambaye ana mwili mkubwa hivi lakini ni msumbufu sana, ana uwezo kukaa sana na mpira. Na nilikuwa nimesema kwenye matangazo, sababu nilikuwa hiyo game naitangaza. Nilisema kamuingiza Richard Basangwa kwa ajili ya ku retain, kukaa na mpira mbele. Hakuna mchezaji ambaye ana uwezo kukaa na mpira. Ndio maana kaingiza Richard. Lakini pia aliingizwa na Stephen Sarwada katika safu ya midfield. Ukiangalia hawa wachezaji watatu wote ndio kwenye ile test ninayokuambia. Kuna wengine hawakupata nafasi ya kucheza, lakini baadaye akaingia pia na Alan Okello, miongoni mwa matunda ya Mayoso kwenye project za vijana. Of course tofauti na hii generation ya kina Serwada, yeye generation yake ni ile akina Mutha Ramathan, akina Mustafa Chiza na generation yake wametofautiana mwaka mmoja. Lakini hii cream ambayo kaingiza nilikuwa nafikiria kwamba ndo pengine ingeanza. Yeye kaingiza kipindi cha pili. At least timu ikawa imenyanyuka, lakini ilikuwa tayari Tanzania wameshachukua mchezo. Tempo ya mchezo iko upande wao mpaka wakashinda. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kipindi cha pili kinachoanza kwenye ile mechi, Faruk Mia out. Ushaona? Fahad Bayo out. Ushaona? Akamtoa na Emmanuel Okwi out. Aliona kocha amemdisappoint wale wachezaji. Sasa ile generation iliyoingia ndio tarajia kuona ikija kuanza hapa. Watakuja kuanza wale kina Rogers Mato. Kuna mchezaji anaitwa Rogers Mato aliingia anacheza KCCA. Yes, ile testi ndio atakuja kuanza hapa. Pengine nachokifikiria kichwani huenda booster la CHAN ndo Micho akalitumia hapa.
Yaani ukimaanisha wale wachezaji ambao wanacheza sana, yani wanacheza ligi ya Uganda.
Wako of course wapo baadhi wanacheza ligi ya Uganda na wengine washakuwa nje. Kwa mfano kama hapa nimemtaja Isma Mogulusi alikuwa Uganda, sasa hivi yuko nje. Kuna akina huyo Richard Basangwa alikuwa Uganda URA, sasa yuko Degla, sio? Rogers Mato yuko KCCA pale pale. Kwa hiyo kuna krimu fulani hivi ya vijana ndio atakuja kuitumia hapa. Atataka kukimbizana sana na pengine akaja kumtumia pia hata Travis Mutyaba. Kama utamkumbuka katika mchezo dhidi ya Wachan alichukua mpira kwa Mohamed Hussein akaenda kufunga yule pale. Kwa hiyo anaweza akaingia na hiyo cream kwa ajili ya kukimbizana na Stars. Ameshaona Stars wachezaji wao wengi ni vijana na wanakimbia sana. Uganda yake ilikuwa ikimbii ile siku, ilikuwa off. Kwa hiyo tutarajie surprise. Nafikiri swali lako nimekujibu kwa ufafanuzi zaidi. Tutarajie hiyo surprise ya Uganda kuja na sura mpya ya kikosi chao wakiwa wanahitaji matokeo, kwa sababu Uganda wanaamini kwamba hii mechi wakipoteza hii, habari yao imeisha, shughuli yao imeisha hapo. Wakipoteza, ningekuwa na miwani ningekuangalia hivi, shughuli yao imeishia hapo.
Huku naisha chini.
Huko naisha chini. Lakini kwa kuwa ana hao vijana wengine, anaweza katumia hiyo cream kuja kucheza hapa, na anaamini kwamba akishinda hapa anafufua matumaini, yani safari inaanza upya. So kwangu mimi tutarajie surprise kutoka kwa Micho. Yeah.
Tukifanikiwa kuchukua alama tatu zingine kwa Uganda inakuwa ni mara ya pili kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuchukua alama muhimu kutoka kwa taifa la Uganda ambazo zinasababisha sisi kwenda kushiriki michuano ya CHAN. Unaliona hilo?
Inawezekana sana. Hapo nitakuja kwenye engo ya Tanzania. Tanzania kuna kitu kimeongezeka sana. Ingawaje nataka kusema hivi, lakini kuna vitu nikikumbuka na kwa mgumu kidogo. Tanzania miaka hivi karibuni imekuwa ikipata matokeo rafiki ugenini. Tulimpiga Benin kwake, tukampiga Madagascar kwake, tukatoa sare na DRC kwake, lakini sisi tukaja kwa tufumu hapa. Benin salitupiga hapa.
DRC
DRC akatupiga chuma tatu hapa. Madagascar the same, sio? Hapa tutumie vizuri.
mgagaziko bado.
Tutumie vizuri uwanja wetu wa nyumbani. Lakini kwenye viwanja vya nje hivyo tunakuwa tunafanya vizuri. Hata nakumbuka ule msimu wa mwisho tunakwenda AFCON 2019, tarehe 24 23 mwezi wa 3 tulimpiga hapa Uganda, lakini tulianza na sare kule Nambole, kule Nelson Mandela. Tumetoa sare ya suluhu, hatukufungana. Wakaja hapa tukawapasua hapa chuma 3-0.
Uganda walikuwa tayari wameshafuzu kuelekea AFCON.
Yeah. Ilikuwa wameshafuzu. Yeah, lakini
Ni tofauti na mchezo huu ambao wao pia bado wanatafuta tiketi.
wao wanatafuta tiketi, lakini sasa Uganda ile tofauti na hii pia. Uganda ile ilikuwa moto wewe. We ile Uganda ile 2019 tunapiga chuma 3.
Uganda ile au hii?
We Ile Uganda ina watu, ile ilikuwa na madude, ilikuwa na madude. Nafikiri ndio miongoni mwa generation bora za Uganda hapa kwa miaka hivi karibuni. Na ile generation ilianzia tangu 2017 chini ya Micho, huyu Micho 2017, baadaye akaja Sébastien Desabre 2019 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, makocha hao wawili. Baadaye akaja Jonathan McKinstry akashindwa kuipeleka timu AFCON. Timu haikufanya vizuri kwa ujumla wake, ambako akamtimua akamrudisha tena Micho, sio? Lakini ukiangalia kiundani unakuta bado Uganda ile na hii ile ilikuwa ya dhahabu kuliko Uganda hii. Uganda hii sasa wachezaji wengi ambao walikuwa wameshaini kipindi kile bado wanao mpaka leo, mababu. Yaani wachezaji ambao umri wao umesogea. Na kutolea anyways nitakuwa niko nje ya swali. Lakini kimsingi tukija kwenye hilo swali lako la msingi kwamba Uganda watataka kushinda hapa. Nilikwambia kwamba wanataka kushinda vyovyote itakavyokuwa. Watataka kushinda. Yaani hiyo mechi haiwezi kuwa rahisi. Na nimependa mentality ambayo wako nayo wachezaji kupitia Captain Mbwana Samatta. Alizungumza kwenye mahojiano, alisema kwamba ile mechi ilivyomalizika pale tulivyoshinda, tulivyoenda dressing room tukashangilia, nikamwambia oya, hii mechi imeisha.
Sauni mara moja
Tusahau, tuangalie mechi ya pili, focus ni mechi ya pili. Lakini ukiangalia maandalizi ambayo tunayafanya kama taifa kuelekea kwenye hii mechi, unapata moyo, unaona kabisa kwamba tunaweza tukafanya kitu kizuri, kwa sababu kampeni kwanza ya interest, namna ambavyo watu wanatakiwa kuingia uwanjani, tiketi za bure nyingi zimelipiwa na wadhamini, sio na watu wenye mapenzi na wadau wa mpira wamelipia, akiwemo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio? Amelipia waziri mkuu, amelipia na wadau wengine, makampuni mbalimbali, taasisi za kifedha zimelipia pale. Ndo hawa wanaenda kuwajaza mashabiki uwanja wa Benjamin Mkapa ili wachezaji wapate morale, wapambane uwanjani. Na nakumbuka ile tunaenda AFCON ya mwisho tunampiga Uganda Jumatatu. Sawa, Uganda alikuwa bora, lakini ilichagizwa kumfunga goli tatu, ilichagizwa na atmosphere. Kwangu mimi tangu nimeanza kwenda ule uwanja ndio siku ambayo ilijaa too much.
kabisa, ilikuwa kubwa
Yaani ile full house ulikuwa unaiona.
kwa national team ama kwa michezo yote ambayo umeshuhudia.
Michezo yote niliyoenda mimi.
Uko sahihi.
Michezo yote niliyoenda mimi.
Ulienda wewe,
Sitaki kusema michezo yote sana, nasikia kwa watu. Simba na Yanga ya kwanza ya uwanja ule, yani wakati umezinduliwa, Simba na Yanga kwanza ilijaza watu wengi zaidi. Nasikia tu, mimi sikuwepo hiyo mechi. Lakini kwenye mechi ambazo mimi nimeona miaka hivi karibuni, ile ilikuwa too much. Kwa sababu nakwambia ilikuwa too much kwa sababu nilikuwa mwenyewe uwanjani. Uwanja ulikuwa uko full house na nje kulikuwa kuna watu wengi sana. Na ndio siku ambayo nimeona hadi watoto akina mama wako uwanjani. Umeona? Watu wanaenda kutafuta, watu wanaenda kuandika historia.
ilikuwa kama mtoko hivi.
Mtoko wa taifa, watu wanaenda kuitengeneza historia pale. Uwanja umejaa sana. Afu watu wanashangilia mwanzo mwisho na zile chuma zinavyoingia ndio tunavyoshangilia. Ila kuna kitu nilikipenda, kiko nje ya swali kidogo, labda nikiitize hapa. Mimi niliwahi mapema sana uwanjani kabla timu hazijafika. Lakini baada ya timu kufika zikawa ndo, yaani Uganda wamefika kaingia uwanjani.
Kwanza tuambie, haukwenda kama mwandishi wa habari,
That time niko chuo kikuu.
ulienda kama mtu wa shangwe.
Yes, nilienda kama Mtanzania.
Kigoma, kile Kigoma kinakaa nyuma ya goli.
Of course, yeah. Mtanzania mpenda maendeleo, mzalendo wa kweli. Kwa hiyo nikaingia pale nikawa nimekaa. Uganda wameingia pale na tracksuit zao. Wameingia pale wamependeza, wao shafuzu.
Hawana wasiwasi.
Akina Dennis Onyango ndo namwangalia pale, Onyango Dennis yule kutoka Masandawana yuko pale. Yuko pale na wengine. Wameshika zile simu zao, wanapiga selfie hivyo na zungusha zungusha nini. Alafu sasa mimi nikaangalia, mimi nilikuwa naangalia sasa, da, hawauni washafuzu bado sisi. Hii tukawazomea. Wajua ile. Watu kaanza kuwazomea. Tulipokuwa tumekaa pale, watu wakasema, jamani jamani jamani, msiwazomee. Hawa wameshafuzu, msiwazomee. Yaani huwezi amini, uwanja ulibadilika, kwanza unapiga makofi. Tunapiga tunatengeneza, unajua ile?
Unawapanga.
Tukawapanga, tumewapigia makofi. Simaanishi kwamba matokeo yalisababishwa na hiyo, ila ni miongoni mwa incidents ambazo nazikumbuka sana kutoka katika zilinifurahisha sana.
Ambazo zimekufurahisha za kisoka.
Bwana msiwazomee bwana, kwa nini mnawazomea? Yaani sisi tunataka kitu kutoka kwao. Mkiwazoea mtawatia hasira hawa. Hebu tumalizane nao. Shona, lakini tulifuzu, nakumbuka na furahi kwa sehemu ya historia kwa sababu ilikuwa nasimuliwa tu kuhusu hiyo ya Kenneth ya kuwafunga wale nani Zambia wale KK11 ile kupigwa kule Zambia, sijui ukisimuliwa sana wenyewe wazee hawakuwepo kule uwanjani, kwa kusimulia
Alikuwa mtu fulani namba 9, mkubwa kama mgomba.
sijui kona alipiga sijui nani sijui Juma Ponda Mali akaupiga mpira ukamkuta leo Digachila Tenga akaupiga.
Akafumua.
Asawe Tenga wanampatia picha sasa, tunaona Tenga nani mzee Tenga ameshamaliza, si ndio? Kwa hiyo ukivuta picha ya mzee Tenga vile, unaona picha ya mzee Tenga vile. Ah, mzee Tenga ndo kaupiga mpira sasa hivi alikuwaje sijui. Unaona? Ukamkuta someone anamuita Hussein Ngulungu. Ngulungu sijui akaupiga tena, ukamkuta Peter Tino. Peter Tino akaenda akafunga bao. Sijui akaenda kumshangilia, sijui akina alikuwa kocha alikuwa marhum Joel Bendera. Joel Bendera marhum, ya, alikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro kama nakumbuka vizuri. Ya, sasa kwa hiyo ilikuwa kwenye hayo mazingira tumesimuliwa. Na ilikuwa ni AFCON hiyo. Tulikuwa wanatutesa sana wazee. Walikuwa na AFCON yao moja, wanatusumbua. Ah, mjaona AFCON hii, AFCON miaka hiyo. Kikosi kitu sijui na kina nani, sijui kina nani, kina nani. Ah, sisi tukapata AFCON yetu. Tukapata yetu. Na sisi tukikaa sasa tunasubiri watoto wetu huko mbele wajukuu. Tutakuja kuwaambia bwana wewe ulikuwa kuna Simon Msuva, Mbwana Samatta katoka Aston Villa.
Kulikuwa kuna msuva anakimbia pembeni kama jini. Wa moto.
Nyinyi sema that time na I'm sure watakuwa na wachezaji ambao wapo hadi Manchester United.
Tuseme inshallah.
Inshallah pengine hata mwanangu mimi anaweza kuwa yuko United, yuko Madrid, hawezi kucheza United mwanangu, labda Chelsea au Madrid.
Sultani.
Yes.
Sultani.
Sultan Mzinga kwenye jezi huko nyuma. Yeah.
Jezi namba ngapi?
Namba 9 hapa ngapi kama mzee wake.
Striker. Sawa. Ghalib, ukiachana na Uganda ambao tunakimenya nao hivi kesho kutwa, kuna Niger ambao mchezo wa kwanza tulisare na wao na kuchukua alama moja. Mchezo wa pili unakuja hapa nyumbani, dimba ni Benjamin Mkapa Stadium. Wengi pia wanatamani kujua kuhusu hawa Niger, kama kuna tofauti wanayo mpaka sasa, kikosi chao kimebadilika kwa namna gani, na kwa michezo yao ya hivi karibuni wao kama wamefanikiwa kuwatazama watakwenda kupata mchezo gani dhidi ya hawa Niger.
Niger ni wapinzani wagumu, wapinzani ambao wameshafuzufuzu sana hizi AFCON. Kwenye mpira wa Afrika kuna level takriban tatu. Kuna level ya powerhouse. Powerhouses ni wale mataifa Makameruni yale, Mamisri yale, ma Nigeria, ma Ghana, ma Senegal, ma Ivory Coast. Yale ni ma powerhouse.
Hivi South Africa ingia? Inafikirisha.
Hapana, haingii.
Algeria umemtaja?
Nathubutu kusema South Africa haingii.
Algeria umemtaja?
Algeria yumo.
Morocco hujamtaja lakini.
Yumo. La, sasa nitataja zote shekhe. Nianze kutaja zote nchi ziko 54 sijui.
Powerhouse.
Powerhouse wako wengi, sasa siwezi kutaja wote.
South Africa ingia.
Yaani hebu nikwambie, powerhouse hayupo Afrika Mashariki na Kati wala hayupo COSAFA. Hakuna powerhouse. Powerhouse wako Afrika ya Kati, wako Afrika Magharibi, wako Afrika Kaskazini. Ndio kuna powerhouse.
Afrika ya Kati nani?
Afrika ya Kati ni Kameruni. Yeah, ni powerhouse.
DRC ingia.
DRC, bwana DRC yuko kati kwa kati. Yupo kwenye powerhouse, yupo kwenye giant. Yaani anakaribia kuingia kote kote. Ni taifa ambalo lina wasifu mkubwa, wamewahi kufika hadi World Cup. Sio? Miaka 70 huko. Kucheza kombe la dunia. Wamechukua CHAN mara nyingi, lakini AFCON wamekuwa wakifanya vizuri muda mrefu. Kwa hiyo na wao kwenye powerhouse hapa sawa wapo.
Congo.
Tuwaeke na wao DRC, sio Kongo.
South Africa.
Kongo ziko mbili.
South Africa.
South Africa hapana. South Africa hawapo.
Moja ya taifa lenye ligi nzuri sana kutazama, ligi ngumu kweli kweli yenye upinzani.
Sasa sio ligi.
Kwa nini hawapo kwenye timu ambazo zinafanya vizuri kwa mlengo wa kimataifa?
Sio ligi. Sio ligi. Hilo swali jingine sasa. Mimi sizungumzii ligi. Nazungumzia powerhouse lile taifa linavyoshine kwenye michuano ya kimataifa.
Swali langu ni kwamba kwa nini wao wamewatoa?
South Africa. South Africa.
Mafanikio madogo.
Yes, mafanikio madogo Afrika Kusini. Yeah, na kombe la dunia walishiriki kwa sababu walikuwa hostess. Wakashiriki World Cup. Yeah, lakini ukienda kuangalia kwenye michuano mingine AFCON wamekuwa wakijipapatua, wanafanya vizuri, nafikiri wamewahi kuchukua hadi ubingwa kama sikosei mara moja, lakini CHAN hatuwaoni licha kwamba wana ligi nzuri, wana wachezaji wengi wa ndani. CHAN umeona lini?
Hawapo. Kwa hiyo kuna hizo changamoto, lakini tukienda kwenye dhana ya powerhouse ni hao. Sasa ukitoka kwenye powerhouse unakuja kwenye giant. Yaani kwamba huu ni giant tu, wewe ni giant, wewe ni giant, wewe ni giant. South Africa ni giant. Sawa? Zambia ni giant.
Niger anaingia.
Angola ni giant. Niger ni giant. Sawa?
Tanzania.
Ethiopia giant.
Tanzania.
Sudani giant.
Tanzania.
Subiri sasa. Mbona nataka kwenye mtego. Ukiacha hao magiant, kuna mataifa yale low level. Sawa? Ambayo yenyewe hata kwenye hizi kampeni za AFCON. Hiyo sio naongea mimi kwamba naongea Ghalib Mzinga, hiyo ni CAF shehe. Sawa? Renki za CAF kuna mataifa kwenye kuania kufuzu yanaanzia kwenye preliminary round. Yaani yenyewe yanaanza kucheza kutoana, toaneni ndio kupata mataifa ambayo yataingia kwenye kampeni hizo, hususan kwenye zile FIFA World Cup. Kampeni za kufuzu kwenye kombe la dunia zinaanzia huku. Kuna mataifa yako 24 Afrika ambayo yenyewe yanaanza kugongana yenyewe pam pam pam. Haya, mabingwa 12 wanabaki 12, si ndio? Nusu yake 12 ndio wanaingizwa kwenye makundi ya watu wengine wale ambao kucheza. Sisi kama unakumbuka tulicheza na Burundi, au umesahau?
Nakumbuka.
Tulimtoa Burundi, sisi ndio tukaenda kwenye makundi, si ndio?
Nakumbuka. Sahihi.
Kwa hiyo kundi letu ndio tulikuwa na DRC na wale Benin na Madagascar. Kwa hiyo sisi tupo kwenye poti yetu, sawa. Lakini level ya Tanzania inakuwa, lazima tukubali, sio? Level inakuwa, tuna challenge sasa hivi. Na tuna challenge kwa sababu kuna test mpya tunazipata. Kadri muda unavyozidi kwenda, tuna wachezaji ambao tuna export, wanaenda nje, wanakuja na potential nzuri, ndio maana wana challenge sasa hivi. Na hiyo haijakuwa tu kwenye timu ya taifa, hadi kwenye club level. Leo hii ligi yetu inakuwa, haikuwa hapa ilipo. Ukirejea miaka 5, 6, 7 au typical tufanye 10 nyuma, ligi yetu huoni iko wapi? Haipo kabisa kwenye ramani, sio? Lakini tumekuwa. Kwa hiyo hata na Stars nayo inakuwa, umeelewa? Ndio maana 2019 tulimanage kufuzu AFCON. Sawa? AFCON iliyokuja tukufuzu, lakini tulifuzu CHAN 2021 tulicheza pale Kameruni, sio? Msimu huu uliopita hatukufuzu CHAN, si ndio? Lakini dalili za AFCON zipo.
Zinaonekana ziko wazi.
Yeah, kwa hiyo ni taifa ambalo sasa hivi kwenye hizi tournament linaapia, linatokea CHAN, tumetokea, tumepotea. Ushaona? AFCON hii tunakosa, inakuja tunakaribia kuwepo na naamini tutakuwepo.
Hawavumi lakini wamo.
Yes, kwa hiyo tunakuja. Kwa hiyo ukiangalia hizi development namna ambavyo tunaendelea sasa hivi, unaona kabisa kwamba taifa linakuwa la Tanzania kwenye mpira wa miguu. Kwenye club level tayari tumeshakuwa, lakini kwenye national level ndo tunaendelea kukua, sasa progress inaendelea. Sasa tukifuzu na AFCON hii itakuwa hapa karibuni tumeshiriki tournament almost tatu kubwa.
Kwa karibu karibu.
Yes, kwenye senior team tumeshiriki CHAN moja, tumeshiriki na AFCON mbili kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2023. Tournament tatu tumeshiriki kubwa. Tournament ambazo kwa nyuma kihesabu utasikia mwaka 80, haya ya pili lini? 2009. Umeelewa? 80 Yeah, kwa hiyo tunakuwa kadri muda unavyozidi kwenda.
Interval ya miaka 30 na. Sawa, tutamatishe kuhusu Niger kwa ufupi.
Niger ni wazuri, wazuri after all wamecheza CHAN na wana wachezaji wengi ambao wanacheza nje. Kwenye kile kikosi cha Horoya Athletic, yule striker wao ni Mniger na atakuwepo. Kuna Victorien Adebayor yuko RS Berkane kwenye kikosi chao, alikadhalika wako naye. Kuna Abubakar Hainikoe, sasa hivi yuko nyumbani pale pale US Gendarmerie, lakini muda mrefu sana amecheza CR Belouizdad ya Algeria. Wako naye pale kwenye kikosi na wachezaji wengine kadha wa kadha. Wametuonyesha potential kubwa katika CHAN. Ukienda kuangalia kwenye CHAN, Niger ndio utapima juu ya ukubwa wao. Sasa CHAN ni wachezaji ambao wanacheza kwenye domestic league. What if wanapoongeza na wale wachezaji ambao wanacheza nje kina Victorien sasa ndio wanaingia kwenye kikosi na hawa nyota wengine. Na tumewaona kwenye mechi zao walizocheza, mechi dhidi ya Stars tuliona juu ya ubavu wao. Lakini pia wakacheza mechi mbili dhidi ya Algeria. Jana mechi yao na Algeria, Algeria amesawazisha. Jioni tunakuja kupata bao Riyad Mahrez 2-1 na Niger, just imagine. Kwa hiyo sio taifa la kulidharau kwa namna moja au nyingine, lakini licha ya ukubwa wao, ubora wao Niger, still haimaanishi kwamba sisi wametuzidi pakubwa, wala hawajatuzidi pakubwa. Yaani ni size yetu, tunaruka nao fresh tu. Yaani ni taifa ambalo wakija hapa Mkapa, kwa Mkapa tunaruka nao. Yaani tunawafunga. Serious nakwambia. Sisi tumeshacheza na Uganda. Tumempiga Uganda. Tunataka alama tatu tu tuende AFCON.
Anakuja Niger hapa, hamna namna ya kupona hapo ni.
Liwalo na liwe. Liwalo na liwe.
Yes, hana ukubwa huo wa kutusumbua. Of course sawa, lazima uheshimu namna ambavyo wamekuwa, namna ambavyo wameendelea, lakini sio kwenye level ya kusema kwamba watatusumbua sana. Hapana, that's why tumepata nao sare 1-1 kwao, sio? Kwa hiyo naamini ni size yetu tunaweza kucheza nao. Sisi tumekuwa tuna wachezaji wengi wazuri ambao wanafanya vizuri nje, progress tunaziona, na kuna wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya ndani, wana experience, wana exposure ya kutosha kucheza hizi mechi za kimataifa ambazo zinawafanya kuwa wachezaji wazuri, ndio leo wanacheza hizo competition, ushindani unaona mkubwa.
Kabisa.
Yeah.
Sawa. Ghalib, tumemaliza lakini umenikumbusha kitu. Bondia Karim Mandonga alisha kusema kwamba mimi namheshimu Twaha Kiduku, namheshimu Mfaume Mfaume na bondia gani mwingine alimtaja?
Twaha Kiduku?
Twaha Kiduku, Mfaume Mfaume.
Sijui, lakini sidhani kama anaweza simtaje Kidunda.
Akataja na Selemani Kidunda wa mtu nusu mtu jini.
Mwamba anapasua.
Alafu akasema wengine wote napita nao. Ndio umenikumbusha kauli hiyo. Kwa hiyo labda tunasema tunamheshimu Misri, tunamheshimu Algeria, Morocco, Ghana, wengine wote tunapita nao akiwemo Niger.
Sio Ghana. Black Stars.
Akiwemo Niger.
Black Stars, sema Black.
Black Stars. Ah, okay.
Nimeangalia mechi leo ya Zambia na Lesotho. Yeah, Clatous Chama,
Zambia ni wa moto sana Sheikh.
the return of Chipolopolo. Kikosi chao cha mwisho kile kinafanya vizuri cha kina I think Given Singuluma, akina Stoppila Sunzu, Christopher na Felix Katongo, akina Chisamba Lungu, sio? Akina Emmanuel Mayuka. Kile kikosi kimemaliza muda wake. Rainford Kalaba wamemaliza muda wao, wakawa wanatafuta generation mpya. Hapa katikati wakayumba sana. Alikuja kocha yule Sven Vandenbroeck baada ya kuchukua ubingwa kule wa Cameroon akiwa na Hugo Broos ambaye alienda South Africa. Yeye alivyoenda pale Zambia kama head coach akashindwa kuipeleka Zambia katika AFCON ya mwaka 2019, baadaye akatimuliwa.
Katimuliwa baada ya game chache tu.
Mwaka 2021, kama sikosei ni Muma Manumba, kama sikosei, alikuwa kwenye kikosi. No. Yes, ni yeye. Hakufanya vizuri. Akaja kocha mpya hapa anaitwa Marinica, naye hakufanya vizuri, Msebia kama sikosei, akaondoka. Amekuja Avram Grant. Avram Grant anairejesha tena Zambia. Nilisema kwamba mwanzo kuna mataifa ni giant, sio powerhouse, ni giant. Zambia miongoni mwa mataifa giant, sawa? Ni taifa ambalo linaweza likapotea misimu, linaweza likapotea miaka mitatu minne, afu likarudi tena likatikisa miaka minne mitano, likapotea, litarudi tena, yani lipo kwenye hiyo level. Sasa Zambia sasa hivi inafanya vizuri ni asilimia kubwa ni wachezaji wale ambao walikuwepo kwenye under 20 ya Zambia mwaka 2017, wanacheza kombe la dunia robo finali, wanatolewa na Italia. Ile Zambia kina Patson Daka ndo leo pale mwamba anacheza pale Patson Daka, akina Fashion Sakala, yes, yuko pale anacheza Rangers, lakini yuko pale, huyu mmoja yuko Leicester City, sio? Kina Prosper Chiluya, of course Chilufya ameanza benchi leo. The lack of Emmanuel, kuna Emmanuel Banda, yes, anacheza kama sikosei Rijeka ya Croatia. Wana banda jingine linacheza Lecce ya Italia.
Yes, jezi namba 9 mgongoni.
Yes, sasa ile ni cream. Alafu kwenye midfield pale tunashangaa hayupo Chama, hayupo Chama. Kuna mwamba anaitwa Kings Kangwa, alikuwa Buildcon ya Zambia. Kwa sasa hivi tunapozungumza hapa anacheza Serbia. Ana assist, ana goli 8 msimu huu, ndio yuko pale kwenye midfield. Huyo mwamba anajua boli hatari, kiungo ya juu ya upandaji, maanake ndio nafasi ambayo Clatous Chama angeweza kucheza. Zambia pengine Chama nafasi yake inakuwa ndogo kidogo kwa sababu ya Zambia huwa hawahusudu sana mawinga viungo typical. Wanataka winga pase, mkimbiaji, so winga midfielder. Shona.
Sio inverted winger.
Yes, wa kukimbia pembeni. Umenielewa?
Nikuelewa.
That's why ndo alishaini akina Rainford Kalaba wale that time. Lakini kwa sasa wana hao mabanda mawili ndio anashaini pale. Sasa Chama Clatous ana uwezo kucheza kama midfield ya ndani kwa maana namba 8, nafasi ambayo anacheza Kings Kangwa. Aende kushoto, aende kulia, sio typical, sio type ya wachezaji wa kucheza katika hayo maeneo. Kule juu kuna Fashion Sakala, Sakala na Patson Daka, nani akae nje acheze Chama au nani akae nje acheze Kennedy Musonda? Ni kitu ambacho haukioni. That's why wanakaa benchi. So kama quality zao ni ndogo, wana quality. Sasa Chama anaenda kucheza na kina Lesotho. Level ya Lesotho ndo Chama ashindwe kucheza, ashindwe kuwafanya Lesotho anachotaka yeye. Ana uwezo kufanya, lakini Avram Grant anaangalia level ya daraja la wachezaji.
Avram Grant alikuwepo Benjamin Mkapa, ambapo Chama anapiga show yake pale, anawanyanyasa wale Horoya Athletic Club. Alikuwepo pale Avram. Avram alikuwepo Benjamin Mkapa wakati Simba wanacheza na Vipers, mechi ambazo Chama alishine sana. Just imagine anamweka bench kule, licha ya ubora wote ambao kamuonesha pale. It means kwamba anathamini quality ya maeneo ya hawa wachezaji wanakotoka. Sio kama anaamini kwamba Chama hafai, Chama anafaa, lakini finally Kings Kangwa lazima aanze pale. Sawa, kwa ndio maana anaanza kwenye lile eneo. Kenneth, kwangu mimi ni call up kapata, aseme alhamdulillah kapata call up kwenye national team, sio? Lakini sio mchezaji ambaye anafikiria kuwa ataenda kuwa regular kwenye kikosi cha Chipolopolo.
Kuitwa ni jambo moja, kucheza ni jambo la pili.
Jambo jingine, yes, kuna timu, kuna mataifa ya kufanya tu call up ukiitwa. Lalibwali hachezi pia. Ukiitwa tu unasema alhamdulillah nimeitwa hapa. Lakini kuna mataifa ukiitwa ucheze unasema mimi sirudi tena.
Hiyo ya ukiitwa alhamdulillah ni kesi ya Senegal na Sako.
Senegal na Sako sawa. Hata DRC. Tena DRC unajua Fiston wanacheza ni swala la yani nilisemeje, kwa sababu
Tumia lugha rahisi.
Fiston kaperform kwenye CAF competitions, kaperform ligi ya ndani, ligi ya Bongo ambayo ligi yetu sisi ina thamani, sio ligi dhaifu tena. That's why kapata nafasi kule hata ya kuitwa na Sébastien Desabre na kapata nafasi ya kucheza kwenye hizo dakika ambazo amecheza. Lakini ni eneo ambalo ni nyeti, we DRC pale mbele kuna watu, yani kuna mwamba pale ya kucheza anaitwa Silas Wamangituka Kafundu Kotompa Mvumpa. Anacheza VfB Stuttgart. Bado
Rudia hilo jina, rudia hilo jina Ghalib.
bwana. Nataka niangushe meno.
Hapana, rudia, rudia.
Sababu meno yenyewe hayapo.
Kwa utaratibu mtazamaji asikie na mimi pia nisikie kwa uzuri. Hebu rudia hilo jina.
Silas Wamangituka Kotompa Mvumpa Fundu. Mwamba mmoja hivi.
Hujamaliza.
Nimemaliza.
Hapana, hapana.
Silas Wamangituka Kotompa Mvumpa Fundu.
Okay. Sawa.
Ya ni huyo anacheza German. Yeah.
Ana majina matano.
Hapo yenyewe nimeweka tu majina. Alikuwa na kadhia. Jina lake kabisa ni Silas Kotompa Mvumpa. Ila aliingia na passport imeandikwa, aliingia German na passport imeandikwa Silas Wamangituka Kafundu. Akamata akaambia ile jina na ule mbona lifanane? Acha uhuni, ilimletea shida kidogo, hata agent wake ilimletea shida, lakini baadaye akaja akasawazisha ndo akaitwa Silas Kotompa Mvumpa. Zamani alikuwa anaandikwa Wamangituka kwenye jezi yake. Sasa hivi anaandikwa Silas. Na Wajerumani Silas ni jina lao. Kwa hiyo wakaacha tu ile Silas. Ikae vile vile ndo huyo mwamba, na analala chumba kimoja na Fiston kwenye hoteli ambayo analala. Pale Lubumbashi.
Za ndani.
Hoteli moja. So za ndani Fiston yupo kwenye live. Juzi kati Fiston alikuwa kwenye live moja.
Yuko na mwamba huyo.
Alikuwa peke yake, nikajichukua hivi sura tu. Mimi nimeingia nikaona kuna mtu akauliza pale, Inonga yuko wapi? Akaambia yupo chumbani kwake. Akaambia, akaulizwa tena, hapo na nani? Shona. Watu labda walifikiria hata na Cedric Bakambu, akasema na wala mchezaji anacheza Ujerumani. Kasema hivyo hivyo. Na mchezaji anacheza Ujerumani. Sasa DRC ile national team yao yote, mchezaji anacheza Ujerumani ni huyo mmoja tu.
Mmoja.
Kwa hiyo nilivyoona tu pale, nikaandika Silas Wamangituka Fundu kwa herufi kubwa.
Silas.
Andika, akaona akaniambia ya huyu anaitwa Silas, anaitwa Silas. Akakubali ni huyo mwamba. Msimu huu hajawa na level, hajawa na performance nzuri, lakini ukirejea nyuma alikuwa miongoni mwa wachezaji wasumbufu sana kwenye ligi ya Bundesliga. Kuna akina Yoane Wissa, sio? Kuna akina Cedric Bakambu hao, akina Dieu Merci Mbokani amestaafu, lakini kuna wachezaji wengine wengi wako nao kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo DRC ni timu ambayo sema mwanao Jafte Bola hajaitwa.
Jafte Bola Kitambala. Mringo anamkumbuka huyo.
Jafta Kitamba la Bola hajaitwa mwanao Baleke Jean.
Hajaitwa. Kwa Fiston Mayele Fiston amekuwa bora kuliko Jafte.
Actually, sio tukubaliana, hiyo liko hivyo, liko given.
Kubaliane hilo.
Yani Kitambala hajawahi kuwa bora kumzidi Fiston. Hajawahi kutokea. Tangu iko Don Bosco. Yani Kitambala kwa Don Bosco hakuwahi kucheza kwenye performance ambayo Fiston kacheza. Yeah, yani miaka yote tangu kaanza kucheza Kitambala. Ni mchezaji fulani anatisha, ukiliangalia linatisha, linatisha, lakini level ya Fiston ni kubwa kwake yeye.
Mwenye nyumba.
Ni kubwa sana.
Sawa. Karibu, nikushukuru sana kwa wakati wako, hakika nimepata kiukubwa kwa kweli kile ambacho nilikuwa nataka kukipata.
Karibu tena.
Asante.
Haya.
Mwanamichezo huyo ni Ghalib Mzinga, mtangazaji na mchambuzi kutoka Azam TV. Tumezungumza mengi, kubwa ilikuwa ni kwenye michuano ya kimataifa ambayo inaendelea kwa sasa, lengo ni kutafuta tiketi ya kwenda kwenye michuano ya AFCON mwaka 2023 pale kwenye taifa la Ivory Coast. Mimi ni Hussein Mchombo, naitwa Diego Albert Mringo nyuma ya kamera. Wakati mwingine tena mwanamichezo, kwaheri.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.